Lupogo TV kwa elimu na burudani.
Lupogo TV for education and entertainment.
Naam, mtazamaji wa Lupogo TV, karibu kwa mara nyingine tena. Tunathamini sana muda wako, umeacha vitu vyako, umechagua Lupogo TV kwa ajili ya kuelimika, kwa ajili ya kuhabarika. Leo kama kawaida nimeamua kuungana na mchambuzi wangu mahiri na mchambuzi mwandamizi wa Lupogo TV, huyu anaitwa Simon Lupogo. Simon Lupogo ni mkuu wa shule ya Kerezange, sekondari ya Kerezange, lakini yeye pia ni mwakilishi wa wakuu wa shule za sekondari kanda ya Dar es Salaam. Kumbuka pia huyu ni mchambuzi wa vyombo mbalimbali nchini Tanzania. Unaweza ukamfuatilia TBC, Azam. Kwa hiyo mimi kumpata huyu jamaa huwa ninabarikiwa sana kwa sababu ninaamini kabisa nimempata mchambuzi sahihi. Simon, karibu sana Lupogo TV.
Naam. Asante sana my twin brother.
Simon, leo tunataka tuangazie katika waraka ambao umetolewa na serikali, waraka namba 2 ambao umetoa maagizo au maelekezo.
Waraka namba 2 wa mwaka 2023.
Asante sana. Waraka namba 2 wa mwaka 2023 ambao utekelezaji wake inabidi uanze Machi 1.
Naam.
Niko sawa eh? Na huu waraka, Simon, unaeleza kuhusu wanafunzi wa shule za sekondari na shule za msingi, swala zima la boarding. Sasa kwa kuwa wewe hilo ndo ni eneo lako, mimi sitaki ni haribu. Naomba kwanza kabla hatujaingia kuujadili kwa kina, hebu tupe ufafanuzi kwa kifupi, waraka huo una nini, una ujumbe gani kwa kifupi kabisa?
Kwanza kabisa waraka namba 2 ambao umezungumzwa hapa ni waraka wa kiserikali ambao umesainiwa na Kamishina wa Elimu Tanzania, ambaye kwa mujibu wa sheria ndiye anayesaini nyaraka zote zinazohusu masuala ya elimu katika nchi yetu, na yeye anafanya hivyo kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waraka ule unahusu masuala ya shule za bweni kwa watoto wadogo chini ya miaka 10, na imelenga moja kwa moja kwamba watoto chini ya miaka 10 wengi wanakuwa chini ya darasa la 4 au la 5, kwa maana kwamba mtoto kuanzia kindergarten, kuanzia darasa la awali mpaka darasa la 4 hatakiwi kusoma shule za bweni. Shule za bweni zinawahusu watoto kuanzia darasa la 5 na kuendelea, kwa sababu kwa mujibu wa vikokotoo tunaona kwamba darasa la 5 ni kuanzia miaka 11 au miaka 10 na kuendelea. Mtoto anayekuwa chini ya miaka 10 maana yake ni 9, 8, 7 na mpaka huko chini. Mtoto huyu hapaswi kukaa kwenye shule za mabweni kwa sababu kisaikolojia huyu mtoto anatakiwa awe chini ya uangalizi wa wazazi wake au walezi wake, kwa wale ambao wanaishi na walezi, kwa maana kwamba kwa namna moja ama nyingine labda wazazi wao walishatangulia mbele za haki, na kwa namna moja ama nyingine wanaishi labda na mlezi. Kwa hiyo lazima ule mlezi ahusike katika kumlea huyu mtoto mdogo ili aweze kukua kimwili, kiakili na kiroho.
Asante sana. Mtazamaji, kama ndo unajiunga nasi, tunajadili waraka namba 2 wa mwaka 2023 wa serikali kuhusu swala zima la malazi kwa shule za msingi, lakini pia kuna zile kambi za kitaaluma pia zimepigwa marufuku sekondarini na shule ya msingi, kwamba watu wana kutokana na utafiti ambao umefanyika, watu wanawekeza sana kwenye kufaulu na wanasahau swala zima la maadili, na lenyewe limepigwa marufuku.
Kinyume kabisa na sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014.
Naam, vizuri sana. Simon, nikipita pita mitandao, mimi ni mdau sana wa mitandaoni, kila siku lazima nipite kwenye WhatsApp, kwenye Instagram.
Na ni muhimu, knowledge is power.
Kuna bwana mmoja, wapo wengi lakini huyu kulingana na nafasi yake nilipata kusoma alichokiandika kwa kirefu sana.
Naam.
Kuna askofu mmoja anaitwa Mwamakula. Yeye ana waraka wake, amesema kwamba rais ashauriwe vyema kuhusu waraka huo.
Naam.
Naamini wewe umeusoma.
Naam.
Hebu tuzungumzie kidogo waraka huo unasema nini, na we maoni yako ni yapi kwa juu ya maoni yake ambayo yametolewa na huyu askofu anayejulikana kama Mwamakula.
Kwanza niseme kwamba ninawaheshimu sana viongozi wa dini, lakini ninaomba pia viongozi wa dini kabla ya kutoa andiko, kujibu andiko fulani la kiserikali, wahakikishe kile ambacho wanakijibu wamekisoma between line. Kusoma between line maana yake unasoma neno kwa neno kwa neno. Na ukiangalia waraka namba 2 una peji chache sana, hauna kurasa nyingi. Una kurasa chache ambazo kwa uandishi wa Askofu Mwamakula Ile ni kama nusu peji tu, angeweza kusoma mstari kwa mstari. Sasa alichokiandika kinaonesha kwamba Askofu Mwamakula hakusoma ule waraka neno kwa neno, kwa sababu waraka ule pamoja na kwamba unazuia shule za bweni kwa watoto wadogo wa miaka 9 kushuka chini, lakini unatoa pia kibali maalumu kwa watoto ambao hakuna namna yoyote ile wataweza kusoma bila kwenda shule za bweni. Kwa hiyo serikali kama serikali haiwezi kuwa na nia ya kuwakwamisha watu wake, kwa sababu serikali yoyote lengo lake ni kuhakikisha wananchi wake wanapata maendeleo endelevu, maendeleo ambayo yanazingatiwa na viwango vya elimu ambavyo vinatolewa katika hiyo nchi. Na kama serikali ilikuwa na nia ovu, maana yake ni kwamba serikali hiyo haifai. Serikali yoyote ambayo inawekwa madarakani kwa mujibu wa sheria, kazi yake ni kuhakikisha kwamba inatetea haki na ustawi wa wananchi wake. Sasa kama tafiti zimefanyika na tafiti zimekuja na majawabu kwamba watoto wadogo chini ya miaka 10 wakiwa chini ya uangalizi kwenye shule za bweni wanakosa nafasi kubwa ya kulelewa na kukua katika maadili kiroho, kiakili na kimwili. Hivi kuna sababu gani ya kuweza kwenda kinyume na hizi tafiti? Kwa hiyo askofu nadhani kile kipengele namba 5 alikisoma juu tu na kule chini hakumalizia. Tena pale chini
Na Simon, mimi naomba nikirudie hicho kipengele, nimejaribu kufungua waraka hapa.
Naam.
Watanzania wengi huwa sisi ni wazembe sana kusoma.
Naam.
Tunafanyia kazi afu tunajibu kwa kutumia kauli moja ya mtu.
Naam.
Umesikia Millard Ayo ametoa taarifa yake. Tena hujaisoma kwa undani.
Naam.
Yaani unazingatia tu ile anwani. Sisi kwa Kiswahili sanifu tunasema zile title zile ni anwani.
Naam. Naam.
Serikali yapiga marufuku shule za bweni.
Naam.
Basi hapa kwa mtu anajibu. Lakini kipengele hiki ambacho Simon nakisema, naomba nikisome, ni 5A.
Kipengele namba 5. Naam.
Anasema huduma za bweni zitolewe kuanzia darasa la 5 na kuendelea. Hairuhusiwi kutoa huduma ya bweni kwa wanafunzi wa elimu ya awali na darasa la kwanza hadi la 4 isipokuwa, tuzingatie hapo, isipokuwa kwa kibali maalum kitakachotolewa na kamishina wa elimu baada ya kupokea maombi rasmi kutoka kwa mdau husika.
Isipokuwa, Naam. Naam.
Hatua hii ni utekelezaji wa mwongozo wa uanzishwaji na usajili wa shule uliotolewa na wizara mwezi Novemba 2020. Kwa hiyo hiki kitu watu hawajazingatia.
Sasa Askofu Mwamakula na wenzake ambao wanaonekana wako kinyume na huo mwongozo na huo waraka, hilo eneo linatakiwa walizingatie kwamba shule za bweni kwa shule za misingi kuwa shule za bweni zitakuwepo hizo shule, lakini kwa kibali maalum. Kwa sababu gani? Wako wazazi ambao wanatumia loophole, wanatumia kisingizio cha kuwepo kwa hizo shule za bweni kuwapeleka watoto wao kule kwa ajili ya kukwepa majukumu tu. Wewe una mtoto wako mdogo ambaye ana miaka 3 unampeleka boarding, na wakati unaishi na mumeo, unaishi na ndugu zako pale ndani, kiasi ambacho asubuhi ungeweza kumpeleka shule ya karibu na nyumbani kwako, jioni wakati unarudi nyumbani unamkuta yule mtoto, unaendelea kumlea aweze kukua katika maadili ambayo wewe mwenyewe utaona yanafaa na jamii itakuwa inaona yanafaa, na badala yake unampeleka kwenye shule ambayo mtoto hutaonana naye kwa muda wa miaka 6 katika kipindi cha miaka 7 atakachokuwa shuleni. Unaweza ukanielewa kwamba ukimpeleka mtoto shule ya bweni katika kipindi cha miaka 7 ambacho atakuwa kule, hapo nimehesabu darasa la kwanza mpaka la 7 tu, lakini miaka 3 ile mingine ya kindergarten 1 2 mpaka 3 pia ukijumlisha miaka 7 peke yake, maana yake ni kwamba miaka 6 yote mtoto hatamuona mzazi wake.
Na kuelewa vizuri. Lakini Simon, kwa kuwasaidia tu watu kwa kuweka katika namna tofauti, lakini vile vile ambavyo imeandikwa katika waraka huu.
Naam.
Unajua watoto wadogo wanahitaji kuambukizwa hali ya wazazi wao.
Exactly.
Watoto wangu mimi akina Itazako akina Michael wanahitaji kuambukizwa Uisaya na Uaziza.
Naam. Naam, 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 naam.
Inabidi tuwaambukize.
Watoto wangu mimi Simon Lupogo, akina Amanda, Amedeusi, Analisa pamoja na Abisai wanahitaji uSimon, niwaambukize uSimon.
Naam.
Sasa kama huu uSimon sitakuwa na nafasi ya kuwaambukiza wakiwa na kipindi cha miaka 3 mpaka 9, manake hawatakuwa na uSimon wowote.
Kwa hiyo watakuwa na umwingine na umwingine.
Na umwingine, ubweni ubweni na mambo mengine ambayo hatujui.
Kwa hiyo ndugu zangu,
Matokeo yake mtoto anakuja kukuambia, wewe mzee vipi? Mzee unazingua bana. Ndio hiyo watoto unakuta kule nchi za wenzetu huko Ulaya, mtoto Anapelekwa supermarket, anaanza kufanya vurugu, mwingine anavunja vunja vitu, anakuwa hana msongo wa mawazo yanayomfanya atake kuwa kama kichaa hivi.
Naam.
Na ule uisaya na usimon ambao aliukosa unaleta shida kwenye jamii, na matokeo yake tunapata mateja wa kutosha kwenye mitaa yetu mingi ya hapa Tanzania. Hatutaki hivyo vitu.
Asante sana Simon. Mtazamaji wa Lupogo TV, tunachambua waraka wa serikali, waraka namba 2 wa serikali mwaka 2023. Simon, kumekuwa na changamoto kubwa sana katika malezi, watu wanajua wa Tanzania kumekuwa na matukio mengi sana, watu wanafanya mambo ya ajabu, mengine hata unaona ukakasi kuyatamka.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kwa kweli mzazi, mwalimu, tuungane pamoja kabisa katika ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia.
Ni kweli.
Dunia imebadilika, tuwachunge vizuri watoto wetu, tuwalee vizuri watoto wetu katika maadili mazuri. Mimi huwa ninapata ukakasi hata kutamka baadhi ya maneno ambayo sasa hivi watu mnapigia vita.
Nakuelewa.
Kwa hiyo sitaki kutamka hizi habari, haya maneno magumu, kwa sababu naona nikitamka kama vile nitakuwa ninahamasisha.
Nakuelewa. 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 Itikeni.
Kwa hiyo tukumbuke tu kwamba tuna kazi kubwa sana ya kuwalea watoto wetu katika ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia.
Naam. Naam.
Simon, tunapomalizia ninakupa sekunde 20. Una kipi cha kusema kulingana na moja, kulingana na waraka huu, lakini mbili, kulingana na changamoto au ugumu wa malezi kipindi hiki cha sayansi na teknolojia?
Jambo la kwanza, wazazi tutambue kwamba watoto wetu ni sehemu ya sisi. Watoto wetu ni sehemu ya sisi. Tuache kuabudu kazi, tuache kuabudu vyeo, tuache kuabudu maisha mengine nje ya watoto wetu. Unapokuwa na kazi, tambua kwamba hiyo kazi pia inatakiwa uifanye bila kumsahau mtoto wako. Unapokuwa na nafasi ya cheo fulani, tambua kwamba hicho cheo unatakiwa ukitumikie bila kusahau mtoto wako. Unapotafuta pesa, tambua kwamba hizo pesa unatakiwa uzitafute bila kusahau pia nafasi ya kumhudumia mtoto wako. Kwa hiyo tusivae mwavuli wa kazi, tusivae mwavuli wa majukumu, tukasahau malengo ya msingi ya wazazi katika kuwalea watoto kiakili, kimwili na kiroho. Lakini jambo la pili ambalo naomba, jambo la pili, wazazi wanatakiwa watambue kwamba hizi cases ambazo zinajitokeza katika familia mbalimbali, unakuta labda baba amefanya kitu kibaya kwa mtoto wake au mama amefanya kitu kibaya kwa mtoto wake. Hizo cases zisiwe ni kigezo cha hao wazazi kuwakimbizia watoto wao kwenye shule za bweni, kwa sababu katika mazingira ya kawaida cases hizo ni chache sana kuliko hali halisi jinsi ilivyo. Kwa hiyo kama tuna walemavu katika jamii, maanake ni kwamba ulemavu ule ni kitu ambacho tunakichukulia kama sio kitu cha kawaida na hatuwezi kukichukulia chenyewe kama benchmark ya kufanyia maamuzi, kwa maana ya kwamba mimi kwenye mikono yangu natakiwa niwe na vidole vitano vitano, huku vitano huku vitano, lakini haimaanishi kwamba hakuna mtu ambaye ana vidole zaidi ya vitano katika mkono wake. Kwa hiyo hizo kesi zinazotokea tuzijue, tuone tu kwamba wale wazazi ni kama watu ambao kidogo wana ukosefu wa akili za kutosha mpaka kipindi wanafanya maamuzi. Maanake ni kwamba kuna shida kwenye akili yao, kuna shida kwenye ubongo wao. Mtu mwingine anakuambia kama ndio hivyo mzazi amefanya tukio hili, mimi naomba nimpeleke mtoto wangu shule za boarding. Hapana, simama kwenye nafasi yako na utambue kwamba kama wewe mzazi amefanya hivyo, maanake ni kwamba anakupa changamoto wewe sasa ya kujitafakari, kuona kwamba ni kwa namna gani unatakiwa kusimama kwenye nafasi yako kama mzazi, ili mtoto aweze kupata malezi mazuri kipindi cha umri ambao utakuwa na uwezo wa kupanda mbegu yoyote kwa ule mtoto. Unataka kupanda mbegu nzuri, unapanda kipindi cha miaka 2 mpaka 9. Mbegu mbaya ni kipindi cha miaka 2 mpaka 9. Zaidi ya hapo, mtoto akishavuka huo umri, huwezi kupanda kitu chochote kizuri au kibaya kitakachokuwa kinachukua nafasi kubwa kuliko kipindi cha umri wa miaka 2 mpaka miaka 9.
Asante sana Simon. Huwa ninapata shida sana ya kufupisha yale ambayo yanasemwa na Simon, kwa sababu naogopa nitaharibu, kama ambavyo unaona ni mtu ambaye amejaliwa umahiri mkubwa sana wa kueleza mambo yake. Kwa hiyo mimi ninakuomba mtazamaji wa Lupogo TV, chukua kama yalivyo kutoka kwa Simon Lupogo, alafu nayafanyia kazi. Mimi ninakuacha na yafuatayo. Teknolojia nipatie likizo, inaniweka busy hadi nakuwa chizi, mbali nawe sichezi, niko nawe kila pose. Teknolojia, come on, nipatie likizo. Shule nazembea, kilimo nazembea, biashara nazembea, kisa wewe teknolojia. Teknolojia, nipatie likizo. Nilikuwa Twitter, Facebook nikahamia, muda kidogo Instagram nitaingia, jioni jioni WhatsApp nitavamia, ni mwendo ya YouTube giza likiingia. Teknolojia, nipatie likizo. Right.
Much respect mtazamaji wa Lupogo TV, tuonane wakati ujao.
Sawa sawa.